Naam, katika siku ya Simba Day, siku ya jana Jumamosi, ni kwamba moja kwa moja Mwijaku bwana amejikuta akiingia matatizoni kutokana na tukio ambalo amelifanya kwa moja kati ya watu ambao ni mashabiki wa Simba, watu ambao wanafahamika kabisa ni mashabiki wa Simba, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ni mtu mzima. Ni mtu mzima mwenye familia anayejiheshimu, lakini hivi ni vitendo ambavyo Mwijaku huaga sometime tunahisi kwamba huenda akawa anashindwa kujizuia, amekuwa na hiyo tabia, na hata kwenye comment nyingi sana au katika content ambazo anazipandishaga Instagram, katika Instagram account yake huaga tunakutanaga sana na haya matukio. Ni kwamba Mwijaku mara nyingi sana huaga tunamuona akiwa na furaha, akiwa au anahamasisha watu, huaga anapenda sana kuwapiga mambata. Yaani issue ya kupiga watu mbata ni jambo la kawaida kabisa kuliona kutoka kwa Mwijaku. Kama juzi hapa tuliona akiwa anazungumzia issue ya kwamba wakati anatangaza kwamba Simba wameuza tiketi zote katika siku hiyo ya Simba Day, yani mashabiki wamenunua tiketi zote katika siku hiyo, akiwa anamaanisha kwamba tayari kuna guarantee kwamba uwanja utakuwa umejaa kutokana na kwamba mashabiki wamenunua tiketi zote siku hiyo, yani ni sold out. Umeona? Kwa hiyo Mwijaku akawa anapita mitaani na vitu vingine kama hivyo, tukamuona akiwa yuko na mabodaboda, alafu akawa anawahamasisha wale vijana na vitu vingine kama hivyo, and then tukamuona akiwa anawapiga mbata za begani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikishuhudia kwa Mwijaku akiwa anampiga mbata kijana wa bodaboda begani. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile siku ya jana sasa Simba Day, hiki ni kitu ambacho tumeisha kizoea, na hata kwenye comment baada ya Mwijaku akionekana akiwa anawapiga watu mbata hivyo kimasiara, sio kwa ubaya kama ni ugomvi, hapana. Ni kwamba ni kitu ambacho huwaga kinatokea tu involuntary, huenda hata yeye mwenyewe pia anashindwa kujizuia, lakini ndio hivyo huwaga mambo kama hayo yanatokeaga. Sasa ni kwamba siku hii ya jana katika siku ya Simba Day bwana pale, ni kwamba Mwijaku pia alifanya the same thing, tukamwona akiwa amempiga mbata mzee huyo ambaye alikuwepo pale pembeni wakati Mwijaku alikuwa amevaa nguo kama Superman, alafu katika kushangilia na nini akasogea pembeni akampiga mbata ya kichwa yule mzee. Na huyu mzee ubaya ni kwamba alikuwa anaonekana kama vile alikuwa na low cut, yani hakuwa na nywele nyingi, alikuwa na nywele chache, na alimpiga mbata ya nguvu, and then Mwijaku akaendelea kushangilia na mambo mengine yakawa yakiendelea. Sasa hii issue bwana imekuja kuleta mjadala mzito sana mitandaoni, na huyu aliyepigwa hii mbata inaonekana kabisa kwamba hakupendezwa na kitendo hicho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimkera pia. Sasa wakati Mwijaku anaendelea kushangilia, huyu jamaa alionyesha kabisa kwamba hakupendezwa na hili jambo, na hii video kuna mtu alirekod na ikasambaa sana mitandaoni. Umeona? Video hii imesambaa mitandaoni kupitiliza, na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, wakiwa wanadai kwamba kilichotokea bwana ni kitu ambacho hawajakipenda kabisa, kwamba kwa nini Mwijaku amempiga huyu mzee mbata namna hii. Kwa hiyo baada ya hii video kusambaa, kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, nataka nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya Mwijaku kuonekana akiwa anapiga huyu mzee mbata. Kwa mfano, kwa mtu useme bwana, utasikia mtu misemo imepitwa na wakati. Okay, huyu amekuja kuzungumza kitu kingine kabisa. Lakini watu wengi sana ni kwamba wamecomment kwamba Mwijaku ni mkorofi, Mwijaku anajisahau, kwa nini amefanya hivi, ila Mwijaku hivi wewe ni mzima kweli? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwa mtu kwamba bwana, hai bwana, huyo unayemtia hiyo mbata ya kichwa atakuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu walai. Yaani kiukweli mimi nisingekuacha kwa sababu huyu ulimpiga hii mbata anaonekana ni mvumilivu mno. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana aisee, hapana, hauna kosa, kiukweli ni mizuka tu. Kuna mtu amekuja kumtetea hivyo Mwijaku kwamba hana kosa, ilikuwa tu ni mizuka kwa sababu ilikuwa ni siku ya furaha. Kwa hiyo mizuka kapelekea Mwijaku kumkoa mbata huyu mzee hapo. Lakini kwa mtu mwingine sio bwana, dahe bwana, huyu jamaa akafungue kesi tu, umemdhalilisha sana, inakuwaje unampiga mbata ya upara namna hii? Kwa sababu bwana, hilo kofi sijui kama kazinduka, nipo naye hapa Muhimbili. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa sababu dahe bwana, hiyo ni bonge moja la mbata umemtia huyu jamaa. Kwa sababu bwana, atakuwa alishindwa kusema tu, ila hajapenda hiki kitendo. Kwa sababu una mtu wa maana kabisa, naona umemtia mbata. Kwa sababu bwana, jamaa alijua kwamba huyu mzee ni Matiasi. Okay, haya kwamba watu wanadhania kuna mtu hapa amecomment amesema kwamba bwana jamaa alidhania kwamba huyu mzee ni Matias, kwamba akiwa anamaanisha kwamba Mwijaku huaga na hii tabia ya pale nyumbani kwake kabla hajatoka kuna mlinzi pale, kuna houseboy wake huaga anaitwa Matias, huaga mara nyingi sana anampigaga mambata kama hivi. Sasa kitendo cha Mwijaku kumpiga mbata huyu mzee Watu wanahisi kwamba labda Mwijaku alidhania huyu mzee ni Matiasi ndio maana akamwasha mbata. So haikuishia hapo. Comment ni nyingi. Kuna mtu anasema kwamba dai bwana mzuka ndo una mashetani yakakupanda namna hii. E bwana, hii haikuwa poa. Kwa sababu bwana dai bwana, haki yake kabisa huyo jamaa kupigwa mbata, inakuwaje anakaa kinyonge namna hii kwenye Ubaya Ubwela. Kwa mtu anasema kwamba bwana ulihisi hiyo ni speaker. Kwa msema dai bwana, kuna namna ubongo wa Mwijaku ni tofauti kabisa na binadamu wengine. Kwa msema da bwana, itabidi amlipe sasa. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, sasa wakati ukiwa una okay, ngoja tuishie hapo maana amezungumza mambo mengine kidogo sio mazuri. Kwa mtu anasema kwamba bwana dai bwana ndo mpige kofi namna hiyo kweli. Kwa mtu anasema bwana dai bwana, wewe unafaa kabisa uende Milembe, maana inaonekana hauko sawa. Sasa baada ya watu kuonesha kwamba wamechukizwa na kitendo ambacho amekifanya Mwijaku kumkoa mbata huyu jamaa katika siku hiyo ya Simba Day, ilikuwa ni siku ya furaha kabisa, na hata Mwijaku pia hakuwa na intention mbaya, ila ndio hivyo kama baadhi ya watu walivyo comment kwamba ni mizuka. Sasa hapa Mwijaku ikabidi achukue nafasi kuomba radhi kwa tukio ambalo limetokea. Mwijaku ameposti hiyo video akiwa na mkoa huyu jamaa mbata, alafu akaandika hivi: msamaha, hashtag msamaha. Nachukua nafasi hii kuomba msamaha familia ya mzee Chomboke kwa kumsababishia majeraha kichwani wakati wa sherehe ya Simba Day. Najua kwa sasa Chimboke yuko Muhimbili, hajazinduka, kichwa kimepata hitilafu. Chomboke, usiwe unakaa karibu kizembezembe na mimi, mzuka ukipanda sinaga mzaha. Tafadhali usiende mahakamani. Mimi bilioni 5 nitazitoa wapi? Ameandika hivyo Mwijaku kwamba huyu jamaa nadhani ni kama utani, maana amesema kwamba amemuomba kwamba kwanza kabisa amemuomba radhi yeye, pia vile vile amemuomba radhi familia kwa kusababisha majeraha kwa Chomboke. Huyu jamaa hapo aliyepigwa mbata kumbe anaitwa mzee Chomboke. Lakini pia vile vile Mwijaku amemuomba na kumsii huyu Chomboke asiende mahakamani kufungua mashtaka, kwa sababu Mwijaku ameweka wazi kabisa kwamba yeye sasa hivi pesa hana, mabilioni ya kulipa fidia hana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Ni jambo la busara kama ameamua kuomba radhi. Na hata hapa kuna page hapa zimekuja zimeripoti kuhusiana na maamuzi ambayo ameyafanya Mwijaku ya kuomba radhi. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Mwijaku ameomba msamaha baada ya kumpiga mbata shabiki siku ya Simba Day. Mwijaku ameomba msamaha baada ya hilo tukio alilolifanya, na watu nadhani atakuwa amesamehewa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala hili la Mwijaku kuwa na mizuka kama hivi katika siku ya Simba Day na kumpiga mbata huyu jamaa hapo? Una kipi cha kusema? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.